Unaweza ukapita ukuta watoto wametupwa kwenye mikorongo. Unaweza ukasikia da bwana pale kuna mtoto analiwa na mbwa pale alikufa jana. Unaweza ukapita press ukasikia da kuna dada kamtupa mtoto chooni au kuna dada kamtelekeza hapa. So unajua zile ya kwao wanachukulia simple kwa muda huu, na kuna madada ambao wanapata mimba leo kesho ametoa, wanapata mimba leo kesho ametoa, mwisho wa siku kizazi wanaenda kuviua shu kwa raha zao, wanaenjoy, wanakula ujana wao.
Medi bwana, juzi niliona baadhi ya comments kwa watu wa mitandaoni kuhusiana na ishu ya Wema Sepetu, vile ambavyo amekuwa na matamanio ya kupata mtoto na vile ambavyo watu wamekuwa wakimcriticize kwamba ni namna gani ambavyo anaweza kupata mtoto, wengine wakimponda, wengine wakimpa moyo kwamba ipo siku Mungu atatenda miujiza naye atapata mtoto kama ambavyo amekuwa akitamani kwa miaka mingi. Kwako comment yako ni ipi kwa Wema juu ya hili sakata lake ambalo mara kadhaa kuna siku aliwahi kusema kwamba amekata tamaa kabisa kuhusu swala la kupata mtoto, lakini siku ikitokea Mungu akampa mtoto, basi anaweza akampenda kiasi ambacho huyo mtoto hajawahi pendwa ama hajawahi pewa mapenzi hayo na mtu yoyote.
Kwanza nimpe pole na kikubwa kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kila linalotokea, na kila linalotokea linakuwaga funzo. Kwa mimi na imani najifunza vingi sana, na sio yeye na hata watu wa nyuma, sio watazamaji, waangaliaji, ndugu jamaa na marafiki, tunajifunza vingi sana kutoka kwa huyo dada. Unajua ipo hivi, mpangaji ni Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu. Hata hapo nyuma mitume yetu nao kuna baadhi ya ushahidi upo, kuna mitume walipata watoto uzeeni kabisa ambao walishakata tamaa pia. Ila na kingine ambacho ninachoweza kusema kwamba madada zetu tuwe makini sana, tuwe makini sana ulimwengu wa sasa, na tujipende kujishikilia na tupende kuthamini sana viumbe, na maanisha watoto. Ikifikia mahala unaamua kabisa kama Mungu amekubariki, una nguvu na uwezo wa kushika mimba na kutotoa, na maanisha kujifungua, kuzaa, basi inabidi ulifanye tu hilo swala, kwa sababu leo inakuwa naumia sana, sio mimi tu, jamii pia. Unaweza ukapita ukuta watoto wametupwa kwenye mikorongo, unaweza ukasikia da bwana pale kuna mtoto analiwa na mbwa pale alikufa jana. Unaweza ukapita press ukasikia da kuna dada kamtupa mtoto chooni au kuna dada kamtelekeza hapa. So unajua zile ya kwao wanachukulia simple kwa muda huu, na kuna madada ambao wanapata mimba leo kesho ametoa, wanapata mimba leo kesho ametoa, mwisho wa siku kizazi wanaenda kuviua shu kwa raha zao, wanaenjoy, wanakula ujana wao. Ila mwisho wa siku matatizo atakapokuja, ehe, ile da ndo nakumbuka nilitoa mimba 7. Bwana, ningeona watoto 7 au nimetoa mimba 8 ningekuwa na watoto 8. Hiyo inakuwa sio makosa tena kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe katika dunia hii utakuwa na watoto watatu, uwezo wa kubeba watoto watatu, basi Mungu apindishe na kuchana. Ndugu mtangazaji, Mungu apindishe. Akipanga upate watoto watatu utapata watatu, akipanga wawili utapata wawili, akipanga mmoja utapata mmoja. Na kuna muda unaweza kupata mtoto mwenyewe utagemei, upo katika hali ngumu, upo katika hali ya shida, upo na matatizo, alafu mtu anakwambia na mimba yako, Mnyamwezi unaangalia unaona, sikia mwanangu, hakuna kutoa, kajua naishi vipi. Naona ishi mtoto hajafungua bado anaishi maisha magumu. Hiyo ni noma. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kudra gani. Alafu wewe ambao unasema mimi natoa, toa bwana, toa hivi, inakuwa noma. Mwenyezi Mungu anakuangalia, umepangiwa mtoto, kumbe unapata mmoja au unapata watoto watatu. Haya, mimba la kwanza umelitoa shu, mimba la pili umelitoa shu, mimba la tatu umeenda kulibwaga mbwa. Sasa unadhani hapo utapata mtoto hapo? Hapo upati mtoto, nakwambia ndugu mtangazaji, kamwe mtoto huwezi ukapata, kwa sababu si ushawatoa, umewamaliza. Hesabu ya Mwenyezi Mungu aliyokupatia watoto wako watatu ushawaua. Sasa wewe unataka nini tena? Lawama naye upate. Na maanisha madada zangu watoto 2000 wanaokuwa kuwa. Haya, hawataki kuzeeka, wawe makini jamani.
Kuzeeka hawa kizao naishi
Ya wanaamini kizaa yetu unaisha, unaisha kitu gani? Wewe mbona mzazi wako alikuzaa hajaisha? Umeona? Ipo hivi. Kwa hiyo sisemei hivyo, yani nasema mifano angalie kwa Sister Du Wema. Inamaanisha kwamba anatamani mtoto for this times, inamaanisha kwamba hili ni funzo. Sio kama Sister Du ndo amefanya hayo mambo ambayo labda sijui nini, hapana, sio yeye, ila naambia watoto wa 2000, Wema sio wa 2000, hao watoto wa 2000 nawaambia wawe makini.
vizazi vipya.
Hivi vizazi vipya, kwa sababu kuna changamoto nyingi, sababu kuna vichipsi viai, kuna vyakula kibao ambao wanapoteza jinsi gani. Kwa unapopata bahati ya kupata mimba ama bahati ya kupata mtoto, basi enjoy, lea.
Sasa hivi masista du wengi, kwanza sasa hivi mtu upendezi kama una mtoto alafu mrembo una mtoto, wewe nini wewe? Unasubiria nini? Vifaa vyenyewe nje nje sasa hivi. Alafu na isitoshe, ina maana watakapofanya vitu kama hivyo watakuja kujuta kama hivi uzeeni kwao, ukubwani kwao. Mtu kwa mtu mzima unahitaji mtoto una. Kila unavyohangaika upate, kila unavyohangaika upate. Hiyo sio kwamba kudra sijui za nini, sisi simaanishi kwamba sijui ametoa, sijui hapana. Hizo ni kudra zake Mwenyezi Mungu, na sisi angekuwa ametoa singeanza kutangaza hivyo, kwa sababu mtu anayetoa mtoto hataki mtoto. Anayeua mtoto jua hataki mtoto.
Labda alitoa kwa wakati huo ambao alihisi hataki.
Wewe hawezi kutoa watoto bwana. Wewe atakuwa hajapata mimba. Atoe mtoto, kuna sister du kama yule anaweza akakata mtoto.
Kwa wakati huo kwenye ukuaji.
Hawezi akatoa mtoto Wema Sepetu. Wema simpingi, hawezi kutoa watoto. Yaani yule bahati tu bado, bahati bado hajakutana na Mkurumanzira, na maanisha hajakutana na mkali kwanza. Wakali kwanza hapo kibao, akibahatika kupata bahati, hata akikutana na mimi fresh, bahati mbaya ata enjoy. Nampa mapacha.
Wakali kwanza.
Wakali kwanza nampa mapacha na atafurahi na ataenjoy vizuri, simpingi. Kama kizazi anacho, mapacha ya kwangu wanatoka na mkabidhi Wema Sepetu.
Waliahidi wenzako akina Whozu akina nani, lakini wapi?
Wewe usichukulie poa, usichukulie poa. Kula kwa jasho. Sisi watoto kula kwa jasho. Ndio maisha yetu ya mtaani tunavyoishi. Yaani sisi tunajua huyu anataka nini ili mradi apate kufly. Mimi sinajua Wema anataka mtoto, mimi nitajua naforce vipi mpaka mtoto nampatia wewe. Yaani kama hajatoa tu huko nyuma, na hata kama alitoa basi kitakuja special for me. Kikubwa sasa ninachopenda kuongea watoto wa 2000 wawe makini jamani, msitoetoe mimba, sijui mnajifanya mnatotoa vizazi, mnakausha vizazi, aka sijui kwenye bwana samani. Bwana sijui nini na nini, hakuna kitu kama hicho jamani. Masista du kibao anatoa mimba zetu wakali kwanza. Si unajua zafu kimwambia mwambia wewe shauri yako, mimi mbegu natoa, wewe unapokea kimpango wako, anachukulia poa kwa sababu ya ujana. Ila kishafika ule muda sasa, si unaona mama yake Ibra kama hivi, Ibra anahangaika. Anagombana, anafanya hivi, mwisho wa siku support ana kitu, lakini hela inapatikana. Mama kama hivyo anaweza karuhusiwa muda wote hospitali Ibra Konde Gang. Umeona mtoto yule anamsaidia. Sasa leo hii umepata matatizo, umelala, kila mtu ana shughuli zake, mtoto huna, atakusaidia nani? Tusitoe mimba jamani. Mliopata bahati ya kupata mimba, kutoatoa, kutupatupa watoto nyinyi, msilani watoto waliokuja katika ulimwengu. Kila mtoto ana shani yake, na mkijiona mnatoa sasa hivi, mkifika huko msianze kusumbua watu. Kwa hiyo ndo ninachokisema hicho. Sister Wema, navumilie tu maneno hayo ya mitandaoni, hivyo vitu vya kawaida. Wakina nabii huko, nabii nani huyu alichelewa kupata mtoto, alipata utoto uzeeni kabisa huko, hajaamini na alikata tamaa kabisa. Kwa hiyo sometimes changamoto tu hizo, Sister Wema, usijali. You need a baby, you need a baby, so you need a children, so utapata. Yani kikubwa kumwomba Mungu, na wewe mwenyewe usichoke kumwomba Mungu kwa kile kitu ambacho unachokihitaji. Mungu anakupa siku zote kwa kile unachokiomba na unachokihitaji. Basi kama kuna dhambi uliyoitenda huko nyuma, Wema Sepetu, nisikilize mimi, mtoto utapata. Kama kuna dhambi uliyoitenda huko nyuma, muombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa dhati kabisa, ili mradi dhambi ipotee, upate mtoto. Na kikubwa ipo hivi, kuna watu wanaochukia watoto hawajui madhara ya kutokuwa na mtoto. Yaani pindi utakapofanya interview ukiziona ukiwa unazungumzia mtoto, basi wakanye na uwachambe watoto 2000 wanaodharau na kutoatoa mimba ovyo na kuua vizazi kwa kujiona wao wanataka walipe, wanasahau dunia ni duara na kila kitu kina wakati na kuna mwanzo na mwisho pia. Washauri kwamba kuna raha yake utakapokuwa na mtoto na kuna karaha yake utakapokuwa hauna mtoto.
Vipi kwa watu ambao wamekuwa wakicomment vibaya kuhusiana na Wema, ambao wanasema, wengine wanamsema vibaya kwamba alichezea ujana wake vibaya, sijui nini, wengine wakasema sijui alitoa mimba, ni laana ya mimba ya Kanumba, sijui alitoa nini nini, vitu vingi, watu wanazungumza mambo mengi. Wale ambao wanamsema vibaya na hata watu wengine kwa niaba ya watu wengine ambao pia hawajajaliwa kupata watoto, labda kuna namna ambavyo walifanya vitu ambavyo sivyo, lakini sasa hivi kuna namna wanajuta. Comment, na wewe unazungumziaje watu hao ambao wanamsema vibaya Wema?
Sisi ni binadamu. Binadamu hawezi kupendwa na wote. Kwa hiyo kuna watu wanamsifia, wanamkubali kama mimi namkubali. Kuna watu wanamkanyagia, kwa hiyo kumkanyagia kawaida. Binadamu sisi huwezi kupendwa na wote. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachomwambia Wema, hayo maneno yakomae nayo na yavumilie tu kwa sababu ni binadamu. Na wanaosema kwamba sijui ujana wake aliutumia vibaya, sijui alitoa mimba Kanumba, hakuna ambaye anayejua ukweli zaidi ya kwake yeye. Dada, kama ulitoa mimba za kutosha, sijui ulifanya nini ili mradi kwamba ule ujana, basi pole na kumbuka kwamba hiyo ni dhambi kubwa sana uliifanya kwa Mwenyezi Mungu. Kama unao uwezo wa kumwomba msamaha, kuitubia dhambi yako, basi itubie. Mungu huenda akakusamehe, kwa sababu Mungu siku zote ni mwingi wa faraja na mwingi wa msamehe na mwingi wa msamaha. Utakavyomuomba, atakapokusamehe, atafanya muujiza wake. Ila kama ulitenda kweli mabaya kwa sababu wa mtoto utaki, sijui umefanya nini, umefanya nini, hayo mambo Mwenyezi Mungu, tena mimi sina neno. Ila kama kweli Hajafanya lolote, ni mipango tu Mwenyezi Mungu, mtoto ana basi atapata. Si kawaida, uvumilivu tu, kwa kuwa yupo hai basi kila kitu kitakaa sawa. Mchawi angekuwa hayupo mwenyewe anafanya, lakini yupo hai, ujue kuna zawadi Mungu anataka ampe pia. Ila kikubwa awe makini sana na apende kuzungumzia sana kwa watu ambao wanaopenda kutoa watoto wa mimba hivyo, wanapenda kukausha vizazi ambao wana watoto, watakuja kupata tabu na watalia na watajuta kama yeye anavyojuta for this times. Yeye hajatoa, lakini nasema kwa watu wanaopenda kutoa. Kwa hiyo kikubwa awe mvumilivu, akomae na changamoto za maneno, kwa sababu ni mtu mkubwa, ni star na ustar ni mzigo wa miba. Wewe maisha yako watu wengi tutayajua yanavyoendelea, lakini huwezi ukajua maisha yangu yanavyoendelea. Wewe nitajua hadi unapolala, unapokaa, watoto wako, familia yako, baba yako, wewe huwezi ukanijua mimi maisha yangu. Ina maana tunamjua sana yeye kuliko sisi anavyotujua. Kwa hiyo atuvumilie tu, hena avumilie maneno ambayo yanaotoka mabovu, ila hajue kwamba hii ni dunia na haya maisha. Kwa hiyo wale wanaofanya miausho sasa hivi kutegemea baadaye watapoa, basi huenda kawa baadaye changamoto hiyo unaikuepesha sasa hivi uitaki, changamoto hiyo unaikwepa sasa hivi ndio ikaja kukupa matatizo baadaye. Leo unatoa mimba utaki watoto, kesho utawatamani. Mungu analipa hapa hapa duniani bro. Yani kama kuna mtu anafanya michezo hiyo atajiju. Sisemei kwa Wema. Sisemei kwa sister wangu. Sister mwenyewe angekuwa amefanya changamoto hizo asingeomba ama asingezungumza vitu kama hivyo, ila naamini atalipata.
Kwa hiyo akikutana na wakali kwanza,
Wakali kwanza Medisam tumcheke, ya Medisam ancheke Medisam yake na kuhakikishia ndani ya wiki siku 7 tu, yani aombe mkataba kupona mimi siku 7 tu, aniachie mimi chochote ninachokitaka, ninachomwelekeza, yani ninachomwelekeza mimi anisikilize, ila zawadi ya pacha ninayo special kwake Medisam ni mwezi.
kali kwanza kama wewe, ila zawadi ya pacha unayo.
Amini nakwambia, amini nakwambia, sijisifii, ila support ambayo naweza kuitoa kwake pia ni support, si ni binadamu kwa pia na support wiki moja tu, wiki moja tu, kwa sababu acha ninyamaze.
Wiki moja tu apoe na mkali kwanza Medisam. Mnyamwezi kabisa. Kopi yako na wewe unafikiri hizo pacha zitakupa za namna gani?
Oya, sijui nikwambiaje mzee, kwanza hizo toto zitasumbua sana, yaani nchini na dunia nzima. Mimi sinakwambia ndugu mtangazaji, nampa pole, ila akikutana na wakali kwanza, watoto wa Uswahilini, sio watoto wa kishua, watoto wa Uswahilini. Chips sio kula kwetu ndani ya miaka 2 ndo tunakanyaga chips, ila kinachobaki si nguna dongo, yani wewe mwenyewe unaelewa. Alafu ulaji wetu sisi, mshikaji wangu, sisi lazima tutoe donei. Pale unakuta samaki, unakuta pilipili, miboga majani haijaiva vizuri, pale unakuta ndizi zile hazijachemka vizuri mbichi mbichi, pale unakuta magimbi ambayo hayaeleweki na chai yenyewe sukari haina, tunakanyaga, maisha yanaenda. Muda wa kufanya kazi kama kawaida tunapitia sehemu kwa Medisam Wear, kuna mwanangu ana duka la nguo Medisam, Wajina. Ndo naenda mimi navaa, navalishwa, nakuja nafanya yangu, naenda navua, naendelea na maisha yangu. Wema akikutana na wakali kwanza kama sisi, maisha yanaenda fresh. Sema asijali na asijute, kwa sababu ndo maisha yalivyo, kuna kupata na kukosa. Ukijiona umekosa asubuhi, huwezi jua jioni unaweza ukapata, na ukijiona umehangaika kuanzia jioni na asubuhi hujapata, basi kwa kuopo hai insha Allah Mwenyezi Mungu yupo. Ila wiki tu, wiki tu.
Akukodishe wiki tu.
Ila natoa usia kwa vijana wenzangu, wale wanawake na wanaume. We mwanaume umemtia mimba mdada wa watu, anakwambia naomba nitoe mimba, toa dhambi hiyo. Wewe mdada umepewa mimba, mwenzako anakwambia iache bwana, maisha yenyewe yako wapi bwana, nilitoe tu mimba yenyewe mba, umeenda kulimwaga mimaji mbwa, wewe ukajiona mjanja. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu bwana achaguaje malipo hapa hapa duniani. Wewe ukifanya sasa hivi ukasema hii bwana itanipa shida, basi shida hiyo unayokuepa sasa hivi inakuja kukupa shida zaidi ya baadaye. Unaambiwa changamoto usipoikabili inapokukuta ukiikimbia, ikija kukutana na nyingine changamoto zake zinakuwa hizi, kwa kuzitatua kwake ndo noma. Hapo utatoa dongo, huyu ana changamoto, huyu dongo, unga linatoka, maisha yameenda.